Ambao walikufa watu wenu wanajua umekuja hapa, wanasikia Injili. Watu waliowaacha wanaona tu, ni vile tu wako kwa miili ingine na sisi tuko kwa miili ingine. Lakini wakati mtakufa, kama Mungu mtabahatika, muwe upande mmoja, mtashukuru, na kama mwingine atakuwa upande mwingine, utamuona akiungua tu, na utasema ningesaidia, lakini itakuwa kama yule ambaye alikuwa kwa kifua cha Abrahamu akasema, wacha nirudi kule mfalme na yule maskini Lazaro. Atakwambia hata kule kuna mweresa wanahubiri. Huu ni wakati wangu wa kuhubiri na kufundisha. Huu ni wakati wako my friends, muhubiri na kufundisha. Hakuna nafasi nyingine ambayo mnataka msubiri. Paulo alimwambia Timotheo, hubiri wakati unaofaa na wakati haufai, na usiwache watu wa udharau ujana wako. Wewe mzee, usiwache watu wadharau uzee wako. Hadasa, kwa sababu alitii mashauri ya Mordekai na akatii mashauri ya wale wakufunzi wake, alifaulu na akawa malkia kwa sehemu ambayo hakuzaliwa. Unaweza kuwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikwambia Bwana Obonyo, umekuwa sasa ordained hapo Busia, na kwa hivyo hapa Kitale. Kwa hivyo wewe ni kuhani, baraka zako zimetokea Kitale, vile Mungu alihesabu kabla hujazaliwa. Nasi tumekuwa mashahidi kwa kuona hii kazi ikiendelea, na hii kazi haitarudia tena, imekuja wakati mmoja na imeisha hivyo. Nawe pia ujitahidi ili Mungu akufanyie. Sasa ukiona moyo wako umeteseka, umepigwa vita, kwa sababu kuna what we call, Jesus told watu wote, and I summarize the 10 commands into two commandments. Love your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, with all your mind. Kwa hivyo chunga moyo wako. Nataka kuambia mzee, chunga moyo wako, chunga roho yako, chunga akili zako. Dawa ya kuchunga moyo wako ni kutulia. Relax. Kama huwezi kurelax, kurelax ni kutulia. Kama huwezi kutuliza mwili wako, hutakula chakula vizuri, hutatembea vizuri, hutazungumza vizuri. Dawa ya moyo wako, ukiwa na maneno mazito, tuliza mwili wako wote kwanza. Hiyo ndio dawa. Mnaenda kwa hospitali, mnadanganywa, mnapewa painkillers. Dawa tu ni kwamba utulize fikira zako, ndio moyo wako utapata chakula. Tuliza kabisa. Ulikuwa na shida, iwache kando, ujue Mungu ndio Mungu anakuona. Tuliza, na mtu anaweza kupa Panadol ya kutosha ni Mungu, kwa sababu ukituliza mawazo yako, unatuliza roho yako, utapata maneno mazuri, utapata ujumbe mzuri, utapata wimbo mzuri, utapata injili nzuri, utapata mafundisho mazuri, kwa sababu umetulia. Wakati umetulia, ndio maneno ya Mungu yanashuka.
Amen.
Lakini kama yakishuka na wewe hujatulia, utasikia. Ukitulia, mambo ya Mungu yanashuka. Kwa hivyo, kitu gani kinakusumbua? Obonyo, nini inakusumbua na mama? Tulieni ndani ya Yesu, naye Yesu atawatuliza. Na mkishatulia, mtapata ujumbe ambao utawafikisha ng'ambo nyingine. Mbarikiwe.
Haleluya. Bwana asifiwe. Basi kila mmoja ukitoka hapa tuna utulivu, uende utulie, neno la Bwana likae ndani mwako, hapo umebarikiwe na mama katika utulivu wa ukohani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mwenyezi Mungu wa Israeli, baba wetu amefunza, baba amefunza mambo ambayo ni ya ukohani, vile kohani wetu Abonyo atakaa pamoja na koo. Baba, tunakushukuru kwa mafunzo hayo, uzidishe mengine ndani yake. Kristo atafunza tena sehemu nyingine na watu.